Jumuiya ya kimataifa imeshtushwa na idadi ya vifo vinavyoendelea kutokea nchini Tanzania vikisemekana kusababishwa na COVID-19. Serikali ya Tanzania haisemi waziwazi kuhusu kuwepo kwa ugonjwa huo nchini na hakuna maelezo ya kina kuhusu juhudi zipi zinachukuliwa na mamlaka husika kukabiliana na janga la COVID-19, ikiwa ni pamoja na mpango wa nchi hiyo kupokea chanjo. Nampisha mwenzangu Sunday Shomari kutoka Silver Spring, Maryland kutuarifu zaidi.
Katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam, wananchi wanaendelea na kazi zao kama kawaida na mihangaiko ya kila siku, wengine wakiwa wamevaa barakoa huku wengine wakiwa hawajavaa. Mikusanyiko katika maeneo mbalimbali inaendelea kama kawaida, huku juhudi za kujikinga na maambukizi ya COVID-19 zikiwa zimebaki mikononi mwa wananchi binafsi.
Ugonjwa umetokea hapa, kuna changamoto nyingi sana ambazo zimetokea. Tumeambiwa tujihadhari, tujikinge na mikusanyiko ya watu, lakini hapo hapo tumeambiwa tuvae barakoa. Na hizo barakoa ambazo tunaambiwa sisi bado hatujaziona rasmi ambazo tunatakiwa tuzivae. Jua kwamba tulikuwa tunavaa hizi ambazo zinatoka nje, lakini hapo hapo kauli ya serikali inasema kwamba tusiziamini sana. Hatuelewi kama zilishapimwa au vipi. Na hata hiyo hiyo watu wameshazungumza kwamba tuvae kauli za no, tuvae barakoa za kushona vitambaa. Kama serikali bado haijaweka wazi swala la kuvaa hizi barakoa ambazo tunazishona sisi wenyewe. Kwa hiyo bado tuna wasiwasi.
Hata hivyo, serikali ya Tanzania inashikilia msimamo tofauti na nchi nyingi duniani katika janga hili. Haitoi taarifa za ugonjwa, haisemi wazi wazi kama ugonjwa huo upo nchini, licha ya taarifa za vifo hivi karibuni vinavyohusishwa na korona. Tanzania vilevile haijatangaza mpango wowote wa kupata chanjo ya korona baada ya Rais John Magufuli kusema mwezi uliopita kwamba haitapokea chanjo mpaka imeidhinishwa na wataalamu wa afya nchini humo. Akizungumza siku ya Jumapili kwenye misa ya Jumapili ya kwanza ya Kwaresma jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli alirudia wito wake wa kuwataka Watanzania kutumia njia za asili kukabiliana na ugonjwa huo ikiwemo kujifukiza.
Mimi watoto wangu wameshaugua, wapo wadogo zangu wameshaugua na wakapona. Kumtanguliza mbadala ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Kujifukizia, msikuzalau. Kuna dawa inaitwa Bupiji, watu wamepona mpaka kwenye mahospitali wametumia hiyo dawa. Kuna Covido, kuna dawa za kila aina wanazitumia Watanzania. Ninawaomba ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu wa Tanzania, tutoe hofu ya korona. Huyu ni profesa, ni msomi, aliwahi kupata kansa,
Rais Magufuli pia ametilia mashaka barakoa kutoka nje ya nchi, akitaka Watanzania kuvaa barakoa zinazotengenezwa na Wizara ya Afya nchini Tanzania. Magufuli anadai kuwa barakoa za kutoka nje ya nchi zinaweza kusababisha matatizo ya kiafya, akigusia kuwa swala hili lina vita vya kiuchumi ndani yake.
titi lake moja likatolewa, lakini Mungu amemsimamia mpaka leo anaishi. Serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa. Tutaangamia. Msifikiri tunapendwa mno. Vita ya uchumi ni mbaya, na ndio maana nawapongeza watu waliovaa barakoa za kujitengenezea wao. Ninamwona mama pale amevaa ya kitenge, hongera sana mama.
Wakati ambapo mataifa mengi duniani yanaendelea na mpango wa chanjo kwa wananchi wao, kumekuwepo na sintofahamu nchini Tanzania kuhusu chanjo, huku serikali ikiwa bado haijaweka wazi mpango wake wa kupokea chanjo. Kwenye ujumbe aliotoa mwishoni mwa wiki, mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema salamu zake za rambirambi kwa Watanzania kwa vifo vya viongozi vilivyotokea siku za karibuni, na kueleza kuwa mwishoni mwa mwezi wa Januari yeye akishirikiana na Dr. Matshidiso Moeti, mkurugenzi wa WHO Afrika, waliomba serikali ya Tanzania kuongeza hatua za afya kwa umma kupambana na COVID-19 na kujitayarisha kwa chanjo. Tedros anasema kuwa amezungumza na mamlaka nchini Tanzania, lakini WHO haijapata taarifa yoyote kuhusu namna Tanzania inavyokabiliana na janga hilo, huku akisisitiza kuwa hali inabaki kuwa ya wasiwasi na kuomba serikali kuchukua hatua zinazojulikana kuwa zinafanya kazi kuzuia maambukizi na kujiandaa kwa chanjo. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.